Kwa wagonjwa wa saratani mara nyingi sana wanakuwa wanaambiwa kwamba tiba asili ama tiba mbadala sio nzuri kwa magonjwa, kwa sababu kuna mimea ama kuna vitu vinakuwa vinatumika katika dawa zile ambazo zinaweza zikaenda kukinzana na magonjwa ambayo wanayo. Hili wewe unalizungumziaje?
Ni mtazamo tu, unajua kila mtu Mungu kampa mtazamo wake na uelewa wake. Mimi siamini hivyo kwa sababu ukienda kwenye YouTube yangu wilaya ya Ulanga Mahenge, wakati nakusanya maoni, kuna mtu ambaye uwezo wake ulikuwa ni wa chini sana, na ilazimika kwenda wilayani pale kwenye redio ile kutafuta msaada. Alikuwa anavuja damu na alikuwa amevimba sehemu kubwa, wakafanikiwa kupasua kuondoa, lakini wakashindwa kudhibiti damu kumwagika. Na ni mwenzetu hawa zeruzeru, si lugha nzuri sina. Kwa hiyo nilipopata taarifa ile nikasema huyu mtu asaidiwe. Tukamsaidia na yeye akaeleza baada ya mimi kwenda kumtembelea, tukamkuta amepona na hali yake ni nzuri na hatoki damu na haendi tena, na alikuwa anachangiwa na msaada pale wa redio ile ya halmashauri ya mji pale, lakini uongozi ule uliniomba nikamsaidia, ikawezekana. Kwa hiyo ni mitazamo ya watu, lakini kumbuka dawa zinashindana na watu wanatofautiana mitazamo. Kuna mwingine anasema bwana, ni vizuri nitibiwe na dawa fulani, lakini ukivaa mawani ukimtizama utakuta na mtazamo wake juu ya dawa ile. Na kuna mwingine anasema hii dawa ni bora, ukimtizama na mtazamo wake kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni mitazamo tu, lakini uhalisia wa kusema ukiwa na saratani ukitumia dawa ambayo haina chemical itakuwa si rafiki, ni mtazamo tu. Kwa mfano, nitakupa mfano. Ifakara kuna mgonjwa ilishindikana kutibiwa moyo. Alikuwa na maji kwenye mapafu na tatizo la moyo. Gharama ya kutibu moyo ni maarufu Tanzania, katika hospitali ya moyo inajulikana. Yule mama asili yake ni kilimo, yani biashara zake, nguvu zake ni kilimo, na kipato chake kwa ni sio rafiki. Lazima afanyiwe operation kwa mujibu wa taaluma nyingine. Lakini nilipopewa taarifa nikamwambia hapana, tutamtibu bila kufanya operation. Leo mama na miaka 6 hana tatizo la moyo.